Katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Shinda tena.
Bana, mefanikisha hii ya mzee wangu hapa Kirungi.
Hapo sasa ulisema ile ukisema baada hilo tena una hii tushamaliza tukanunue kiwanja kingine. Sio unacheka, wewe vitu uliahidi. Bwana nikimalizeni tukanunue kiwanja kingine.
Tanua, tushamaliza hii.
Tushamaliza hii.
Shukuru Mungu.
Sasa hivi hiyo utawala huu vitu rahisi sana, uliweza sana.
Watu wengi sana siku za hivi karibuni, hata zamani pia, huwa wanatamani sana kubarikiwa na huwa hawaelewi ni sehemu gani sahihi ya kwenda kuchukua hizo baraka. Mimi naomba nikushauri miongoni mwa sehemu muhimu kabisa ya wewe kwenda kuchukua baraka, baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Baraka aweze kukubariki sijui nani sijui nani, ila kupitia mtu pia unaweza ukabarikiwa kwa Mwenyezi Mungu. Ukienda kuwasaidia wale watoto wasiojiweza, basi Mwenyezi Mungu atakubariki kupitia watoto. Ukienda kuwasaidia wazazi wako ambao wamekulea kwa tabu wakakutunza kwa tabu, Mwenyezi Mungu basi atakubariki kupitia wale wazazi wako. Sasa sehemu muhimu mojawapo ya kwenda kuchukua baraka ni kwa wazazi wako. Wafanyie wazazi wako kitu ambacho unahisi kabisa ni sahihi kuwafanyia kwa wakati huo, na Mwenyezi Mungu atakubariki. Ebane, Mbosso Khan nimependa kitu ambacho amekifanya, amewajengea wazazi wake nyumba. Ni nyumba nzuri kwa kweli, japo yeye anaita ndogo, lakini kwetu sisi ni nyumba kubwa sana. Ebana, wazazi ndo wanateseka, sio unapata hela alafu unaenda kula na wanawake wengine ambao hawakuwepo hata kipindi wewe unapata tabu na vitu kama hivyo. Lakini Mbosso Khan amewakumbuka wazazi wake na kwenda kuwajengea nyumba na imekamilika. Ametuonyesha hapa kupitia Instagram page yake na kuandika ujumbe mmoja mzito sana. Mbosso ni mtu wa dini kidogo, so ameandika ujumbe mzito na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hakika hapo baraka amezichota. Unasubiria nini? Kwa mfano, hata kama una uwezo wa kuwajengea wazazi wako nyumba, it's better kwa wanunulia kitu ambacho unahisi kwako wewe ni affordable na wao watafurahia. Yaani wafanyie vile vitu ambavyo watafurahi. Hata kama una uwezo kivyo, wafanyie vile vitu ambavyo viko ndani ya uwezo wako na wao watafurahi kuwa na mtoto kama wewe. Ebane, Mbosso ameandika ujumbe ufuatao baada ya kuonyesha nyumba yake hiyo kama unavyoiona, akasema kwamba alhamdulillah rabbil alamin, nina kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nguvu na mimi ya kutimiza ndoto hii niliyokuwa naiota kila siku kwa ajili ya wazazi wangu. Leo hii wazazi wangu wanaanza kukaa kwenye nyumba ambayo mtoto wao nimewajengea kwa jasho langu. Kitu kizuri sana. Asante Mola wangu. Pengine ni kijumba kidogo sana kwa wale wengine, ila kwangu ni kitu kikubwa sana, maana sikuwahi hata kutegemea kama ipo siku na mimi nitajenga hata kibanda kwa ajili ya wazazi wangu. Walai sikuwahi kutegemea. Allah Akbar. Mungu ni mkubwa. Asante kwa kunisapoti, asanteni kwa kusapoti mziki wangu. Asante sana, maana bila nyinyi nisingeweza kutimiza hili. Naombeni msiache kunisapoti kijana wenu, bila nyinyi mimi si kitu. Asante mziki, WCB for life, tamba. Hizo ni hashtag ambazo aliweka za mwisho. Endeleeni kumsapoti kijana wenu, mkimsapoti yeye ama msapoti yeye na wanawake ambao yuko nao au sehemu ambazo wanapita pita. Hapana, mnamsapoti yeye pamoja na wazazi wake nyuma. Kwa ukimsapoti Mbosso pia utabarikiwa, kwa sababu unawasapoti watu wengine wasiojiweza wengi ambao wewe huwezi kuwaona. Jina langu naitwa Middlesimba, na kushauri pia na wewe uko nyumbani, jitahidi kama Mwenyezi Mungu kakubariki, umebarikiwa pia kipato chako sio haba, basi wafanyie wazazi wako kitu ambacho unaona kabisa unastahili kuwafanyia. Sio unapata hela alafu unakimbilia kwa kina Ashura, kina Aisha, kina Amina, sijui kina nani, sio vizuri. Na wewe mdada ukipata hela usikimbilie kwa kina Middlesimba, kwa kina Adam, kwa kina nani, wafanyie wazazi wako kile kitu ambacho unahisi ni sahihi wewe kuwafanyia. Jina langu naitwa Middlesimba, bye bye till the next time.
Ili mbao lenu msolitoa huku. Yeah. Ah, rangi yako hii hapa hii sijakubali.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.